Mungu akitaka kukupa baraka basi huwa anakupa mitihani. Ukiwa na subra basi unafanikiwa kwenye hiyo mitihani. Hii imetokea kwa mwamuzi kutoka Somalia ambaye amezuiliwa visa kuingia nchini Marekani, lakini amepata pesa mara 10 zaidi ya kile ambacho angekipata kama angeenda kusimamia ama kuwa mwamuzi wa kombe la dunia, kwa sababu FIFA wanatakiwa kumlipa fidia. Lakini pia wafanyabiashara wakubwa wamempa pesa kutoka huko Somalia, bila kusahau waziri wa Somalia naye amempa kibunda cha pesa. Lakini pia FIFA wamemteua kuwa mwamuzi ambaye ataenda kusimamia mchezo wa Super Cup kati ya Paris Saint-Germain na Aston Villa. Hakika subra imekuwa na nafasi kubwa sana. Hii inatupeleka moja kwa moja katika ligi ya Tanzania bara ambapo Young Africans kuna kipindi alipitia msoto mkubwa sana baada ya kulazimishwa sare mechi 3 mfululizo. Baada akaja akaenda akapoteza, lakini subra yake na kile ambacho amekifanya leo hii Young Africans anarudi kileleni baada ya kupata ushindi mnono dhidi ya Fountain Gate. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, nipo na Steve Mapunda. Kubwa zaidi tunaenda kuangalia ulikuwa ni mchezo wa aina gani, lakini pia imebaki michezo minne ambayo Young Africans anatakiwa kushinda michezo mitatu tu. Kama Simba atashinda yote na hatopata idadi kubwa ya magoli, kwa maana zaidi ya magoli 13, kitu ambacho inaonekana ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Young Africans anaenda kuwa bingwa kwa mara ya 5 mfululizo. Hilo ndio swala ambalo wengi tunajiuliza. Pata uchambuzi wa mechi ambayo imemalizika muda si mrefu. Steven Mapunda, upo vizuri?
Yeah. Mimi niko vizuri ndugu yangu.
Yes, kuna wakati na uliamini kwamba zile sare jinsi ambavyo zinaenda kwamba Young Africans anaenda kushuka.
Of course, nilikuwa naamini hivyo kwa sababu mwenendo wa ligi ulikuwa umeshabadilika. Na pia tuliona upinzani ulikuwa mkubwa zaidi, ila kilichowapa relief Young African ni kwa sababu anayemkimbiza ni Simba peke yake. Na ameweka akilini mwake kwamba endapo akimruhusu Simba amtangulie, basi inawezekana ikampa wakati mgumu zaidi, kwa sababu Simba ana uzoefu wa kuchukua makombe ana uzoefu wa kuongoza ligi tofauti na mtu mwingine.
kabisa,
Kwa hiyo endapo akimruhusu kukaa mbele yake, pressure inakuwa kubwa zaidi. Ndio maana hapa mwishoni tumeona Yanga ameanza kuamka sasa, inabaki michezo mitatu. Ukiangalia Young African anamwangalia Azam, anamwangalia TRA, anamwangalia pamoja na JKT Tanzania, ambapo ukiangalia hapo kama kila mmoja atashinda mchezo wake, basi Yanga anaweza akachukua ubingwa akiwa na alama 2 mbele. Lakini kama ikitokea anakwenda kuangusha alama 2 katika michezo mitatu iliyobakia, akatoa sare mchezo mmoja na Simba akashinda michezo yote, yani akatoa sare alafu akashinda michezo mingine, Simba akashinda michezo yote, wanakwenda kutai Point, lakini Yanga anapata faida ya magoli.
Point.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba kadiri mchezo unavyozidi kwenda, ligi inavyozidi kwenda tamati, pressure imekuwa kubwa zaidi. Mbali ya kwamba Yanga leo ameshinda, mbali ya kwamba tunaona mabadiliko yametokea kwenye kikosi. Ukiangalia Laurindo Depu alivyoanza kwenye kikosi, umeona pacing yake, umeona hatari zake na umeona madhara ambayo ameonyesha siku ya leo.
Kabisa.
Kwa hiyo unakuja kuona kabisa kwamba tayari kuna ile competition ishaanza kuzalishwa ndani ya Young Africa kuelekea michezo mitatu ya mwishoni.
Sahihi. Yes, kitu gani cha utofauti ambacho umekiona leo baada ya coach kufanya mabadiliko, lakini pia tumeona benchi la Young Africans kidogo limeanza kutia mashaka. Nadhani wote tumeona kama sio wachezaji wawili tu, kwa maana alikuwa Dube pale ndo ambao kidogo wana hype, lakini wengine waliobaki wote wamekuwa wa kawaida sana.
Of course, kitu ambacho nimekiona kwamba Young African kuna mali ambazo wanazo kwenye benchi lao. Ila unakuta wakati mwingine uaminifu unakuwa mdogo sana. Ukiangalia sio kwamba Depu peke yake ambaye alikuwa na kiwango bora, hata leo tumeenda kuona athari zake. Lakini pia ukiangalia hata upande wa namba 2 huwa wanahangaika nje wakati mtu yuko ndani, Kibwana Shomari wanaye pale. Kwa hiyo hii ni ishara kwamba ndani ya Young Africa kuna silaha ambazo zipo ambazo wanaweza kazitumia na zikawapa matokeo chanya, ingawaje kwamba tunakubaliana kwamba ile pacing yao, ile quality yao, namna ambavyo wanakwenda kutawala mchezo kwa kipindi hiki imeshuka kwa kiwango fulani, lakini bado kwa aina ya wachezaji waliokuwa nao wanaweza kuwapatia kitu ambacho kilicho bora.
Kulingana na intensity ya timu zingine ambazo wanakutana nazo, na isingekuwa changamoto ya kiwanja, isingekuwa changamoto zingine, basi inamaanisha kwamba siku ya leo Young African wangetoka na ushindi mnono zaidi ya huu ambao wameupata.
Yeah. Tunakubali kuna namna fulani Young Africans wame drop, na hii sio bahati mbaya, kwa sababu timu nyingi ambazo zimekaa kwenye ubora kwa muda mrefu, kuna baadhi ya wachezaji ambao energy yao inapungua, lakini pia akipata injury wanakaa kwa muda mrefu. Leo hii tumeona eneo la backline anakosekana Dickson Job, lakini pia Clement Mzize tumeona majeraha ambayo ameyapata. Hata huko barani Ulaya kama Real Madrid, Liverpool, baada ya kuwa kwenye ubora kwa muda mrefu pia tumeona wamedrop. Hii pia imewakuta Young Africans kuelekea mchezo ambao unafuata dhidi ya Azam FC. Nini hasa ambacho umekiona ama nini hasa ambacho kinatakiwa kiongezeke kuachilia kiwango ambacho wamekionyesha leo hii ili kuhakikisha wanaendelea kupata ushindi na kujihakikishia nafasi nzuri ya kutetea ubingwa?
Of course, mimi ninachokiona ni kwamba kwa upande wa Young African, kwa kile ambacho tunasema kwa sasa hivi wameshuka, haya ni maisha ya mpira yalivyo, kwa sababu mpira una stage tatu.
Sahihi.
Wanasema kwamba kuna initial step, lakini pia kuna transitional step, alafu pia kuna climax step, ambayo hizi ni lazima kila timu ipitie na lazima kila kocha aweze kuzipitia. Na ukiangalia hata kule barani Ulaya kulikuwa na kocha anaitwa Jurgen Klopp ambaye alikuwa akifundisha Liverpool. Na alikuja pale alionyesha utawala mkubwa, na kwa asili ya Jurgen Klopp ni kwamba amekuwa ni kocha ambaye kila anapokwenda ikifika misimu mitano akiwa ndani ya timu husika, basi anakuwa hana jipya tena. Tafsiri yake ni nini? Kwamba kuna vitu vingi ambavyo vinatokea mbali ya injury ya wachezaji, mbali ya uchovu wa wachezaji, lakini pia kimbinu, kwa sababu watu unakuwa unavyowabeat kila siku, wanakaa na wewe kila siku kuanza kusoma kwamba huyu tunaweza tukamweza wapi. Endapo akipatia tu eneo lile ambalo hapa sasa tunaweza tukambeat, basi inawezekana pia wakapata wakati mgumu, na ndicho alichopitia Young African. Wameanza kuwa na utawala wao toka 2021, 21, 22 mpaka hivi sasa, takribani misimu mitano mfululizo. Kwa hiyo still bado kuna watu pattern zao wanazidi kuzisoma na zingine wameshaanza kuzipata. Na pia hapa katikati kumekuwa na ingia toka nyingi, mara kuna kocha anaingia anatoka, wanabadilisha benchi ya ufundi na nini, unakuta kuna wachezaji wengine wanasajiliwa hawamalizi msimu, wengine wakimaliza msimu wanaondoka kwenye kikosi. Kwa hiyo hapa katikati misimu miwili Young African kuna baadhi ya vitu walikuwa wameshake sana. Kwa hiyo lazima hivi ambavyo vinatokea ndio majibu ya mpira, na kama visingekuwa vinatokea hivi ligi yetu ingekuwa ya ovyo zaidi, kwa sababu ingekuwaje timu ambayo inaonekana kuna kipindi haijapata utulivu lakini bado inaendelea kudominate mchezo, lakini pia inakuwa timu tishio kuliko. Lakini kwa sasa hivi unaona Yanga akikutana na timu anapata ushindi, lakini hiyo timu bado haina hofu juu yake. Unamfunga yeye anakuja na anaweza kupata goli mbele yako. Kwa hiyo hii ni kitu cha hatari sana. Kuelekea mchezo dhidi ya Azam, naona nidhamu itakuwa kubwa zaidi, lakini approach ya mchezo wa uliomalizika Fountain Gate itakuwa tofauti na ya Azam, kwa sababu kwanza wanakwenda kukutana kwenye pitch tofauti na atmosphere tofauti. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba mpira utakuwa wa tofauti sana na utakuwa wenye kuvutia, lakini pia hiki kitakuwa ni kipimo cha mwali kwamba toka ajiunge na Young African, hii ndo mechi itakuwa mechi yake ya kwanza kucheza mechi kubwa dhidi ya timu ambayo yeye aliwahi kuifundisha. Kwa hiyo hapo pia itakuwa ni sehemu yake yeye kwenda ku prove what right kwamba anastahili kuweza kuendelea hata kama kutakuwa na ongezeko la benchi la ufundi, yeye kuendelea kubakia katika benchi la ufundi la Young African.
Steven Mapunda, wakati tunautazama huu mchezo ambao umemalizika wa Fountain Gate dhidi ya Young Africans, ukaniambia kuna kitu utaniambia kuhusu Molin ambacho wanatakiwa opponent wake, kwa maana makocha wengine wasikijue, bali ila wakikijua wanaweza kawa wanamzidi kwenye maeneo mengi sana. Ni kitu gani hicho ama ni udhaifu gani ambao anao Molin?
Udhaifu mkubwa ambao upo kwa Mwali kwenye kufanya substitution. Amekuwa mwoga sana kwenye substitution. Na pia amekuwa mzito zaidi katika eneo hilo. Sasa kwa hiki kama timu pinzani kisha kuwa imeingia na pattern ikajua kabisa kwamba leo anaanza na huyu na huyu na huyu atasimama pale. Kwa hiyo ina maana kwamba niandae pattern za namna hii, alafu nigawe dakika zangu za kucheza kwamba dakika 45 za kwanza nicheze style hii, dakika 45 za pili nicheze style hii. Na mchezo mara nyingi intensity yake inakwenda kuwa nzito zaidi kuanzia dakika ya 55 kuelekea dakika ya 70. Pale ndo kunakuwa na transition kubwa sana. Kwa hiyo ina maana kwamba unapokwenda kukutana na kocha ambaye technically yuko vizuri, Inawezekana wewe ukapoteza kiurahisi zaidi. Kwa hiyo hii kwa Mwali imekuwa ni changamoto kubwa, na ndio maana nasema kwamba ngoja tumpe mechi kubwa dhidi ya Azam, tuone namna ambavyo ataweza kutengeneza mazingira ya kutokuwa mwoga kwenye kufanya substitution na kufanya substitution ambazo zinaweza kuleta maana zaidi. Na ukiangalia anakwenda kukutana na kocha Ibenge ambaye kimbinu ni kocha bora sana, na hilo tunakubaliana nao, na ameshaisumbua Simba ikiwa na Steve Barker ambaye ni kocha bora mpaka hivi sasa hajapoteza hata mchezo mmoja toka afike ardhi ya Tanzania.
Sahihi.
Lakini pia alishamsumbua hata Pedro akiwa ndani ya Young African hajapata matokeo ya alama tatu dhidi yake. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba ni kocha ambaye ana wakati mgumu sana kukutana na kocha ambaye ana mbinu bora, lakini pia ana kikosi bora. Ukiondoa Simba na Yanga, timu nyingine inayofuata kuwa na squad nzuri ni Azam FC. Kwa hiyo hapo kuna jambo ambalo Mwali anatakiwa aangalie kwa umakini sana.
Yes. Mapunda, unakubali kwamba JKT Tanzania chini ya Ahmed Ally, TRA chini ya Etienne Ndayiragije, Azam FC chini ya Florent Ibenge, Molin mechi tatu ambazo zimebaki anaenda kukutana na makocha bora na timu bora, au bado ni ganda la ndizi na unamuona Young Africans anaenda kuchukua ubingwa bila wasiwasi wote?
Mechi ambayo mimi naiona kwa Young Africa inaweza ikawa ni mechi ambayo inaenda kuamua hatima yao kuwa bingwa kiurahisi ama kwa ugumu ama kukosa ubingwa ni dhidi ya Azam. Lakini hao wengine waliobaki, ukimchukua TRA, ukimchukua JKT Tanzania, namuona Yanga akienda kupata ushindi. JKT Tanzania ingekuwa sehemu ambayo naweza nikampa garantia kuweza kutoa changamoto kubwa ya kumkosesha ubingwa Yanga kama ingetokea hali ya hewa za hivi zilizopita hivi karibuni, mvua mvua na nini, ingewezekana ingeweza kuleta wakati mgumu sana kwenye Meja Isamuhyo. Lakini kwa sasa hivi ukiangalia mvua zimekata, kwa uwanja utakuwa uko timamu. Lakini pia ukimwangalia TRA anakwenda kucheza kwenye uwanja ambao boli inatembea, uwanja mzuri kabisa. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba na TRA kulingana na historia yake anafanya vizuri akiwa ndani ya Arusha. Akitoka nje ya jiji la Arusha afanyi vizuri. Akienda kwenye uwanja ambao boli inatembea afanyi vizuri. Yeye ndiye ambaye aliweza kumsumbua Simba kwenye kupata matokeo, lakini alipokuja KMC nini kilichotokea? Aliweza kupoteza. Alipoenda Meja Isamuhyo nini kilitokea? Aliweza kupoteza. Alimsumbua Yanga wakagawana alama, lakini alipokwenda kwa Simba aliweza kugawa alama pasipokuwa na shaka yote. Kwa hiyo yote katika yote unakuja kuona kabisa kwamba TRA sioni akimletea ugumu Young African wala JKT Tanzania. Katika hizi mechi tatu ambazo zimebaki, mechi ya kimkakati zaidi ni dhidi ya Azam. Na rejea maneno ambayo yalisemwa na Dominic Salamba kwamba kama ikitokea Yanga akapoteza ubingwa basi ni uzembe wake na sio ubora wa Simba. Kwa sababu gani? Kwa sababu Simba anategemea apate ubingwa kwa kusaidiwa na Azam, TRA na JKT Tanzania. Kwa kama akiweza kufanikiwa kuwabiti hawa, tafsiri yake ni kwamba anakwenda kwa bingwa. Wana uchumi wanasema under ceteris paribus, all things remain constant.
Kabisa.
Yanga ni bingwa kama kila kitu kitakuwa kimekaa sawa sawa.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani jazila.
Yes, ni Steven Mwana Mapunda huyo, tumechambua kinaga ubaga, lakini si tu kuichambua mechi hii bali pia kuangalia kile ambacho kipo mbele. Tunasema sisi tupo mwaka wa mbele. Mimi naitwa Yusuf Katalambula, lakini nilikuwa naye Steven Mwana wa Mapunda tukuletea chambuzi jadidi kweli kweli kuhusiana na huu mchezo. Lakini wewe unao nafasi ya kucomment hapo chini nini hasa ambacho unakiona kwenye michezo mitatu ambayo imesalia ya Young Africans. Unaizungumzia JKT Tanzania katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, lakini pale KMC atacheza dhidi ya TRA, lakini kule Amaan Complex Zanzibar atacheza na Azam. Kila uwanja, kila kocha, kila mechi ina approach yake yeye mwenyewe. Bye bye, tukutane tena muda na wakati mwingine hapa hapa.